Zao maeneo kama, lakini pia sio wakali, kwa sababu unakuta mtoto mwingine, wakati mwingine unakuta mtoto unamkemea, mzazi anakuja juu. Kubaliana kwamba watoto ni wetu sote. Hali kama hii lazima mtoto alelewe na kila mzazi. Huwezi kuwa mna mtoto tu unasema mimi mzazi nimzaa mwenyewe. Hapana, akishazaliwa anakuwa ni mtu wa taifa. Kwa hiyo natoa wito kwamba lazima watu waendelee kuhakikisha wanasaidia jamii, lakini pia ikiwemo na kuhakikisha wanawasindikiza watoto wao kwenye maeneo kama haya ambayo ni hatarishi, na wakati kutoka shule pia ikibidi wawasubirie, si jambo baya, ili kuweza kukidhi au kuweza kunusuru hali hii ambayo imetokea leo.
Ndio.
Ndio.
Sawa, tukushukuru sana kwa maelezo yako Mheshimiwa Diwani.
Inauma, lakini Mungu atatusaidia. Lakini shukuru serikali zimamoto wamekuwa wasikivu, wamekuja haraka. Lakini shukuru sana wananchi wa mtaa wa Rwome chini ya mwenyekiti wao ndugu Bashabi, watu wamevua nguo, wameingia ndani ya maji, kuna miti, hawakujali afya zao. Walikuwa wanatafuta kutafuta kiumbe cha Mwenyezi Mungu akipo kwenda. Kwa hiyo nishukuru sana, tunaendelea kutafuta na ndugu zangu, naamini kwamba mwili tutaupata na mambo mengine yataendelea.
Sawa sawa.
Tukio la tatu hivi au la nne, mmoja tulishamwokoa yuko hai, lakini sasa wawili au watatu let's say au wote wamepoteza maisha. Kwa hiyo lazima tuwe makini katika tukio kama hili.
Sawa, pengine kuna matumaini yoyote ya kuweza kumpata mtoto akiwa hai labda katika mazingira haya ambayo tunayaona?
Kwa kweli siwezi kusema kwamba uwezo na wa kusema kwamba na hali halisi ilivyo ya maji, unaona current ya maji ilivyo, kupata mtoto akiwa hai. Hili tukio limetokea kuanzia saa 8, sasa hivi ni almost ni saa 10 na dakika 20 hivi. Tunaashumu huyu mtu yuko wapi hivi, uhai wake umeshikilia wapi? Lazima kwa kweli ni yamkini kumpata yuko hai, ni yamkini.
Sawa sawa, tukushukuru sana.
Ni yamkini.
Sawa sawa.
Okay, fine.